Ndugu waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali ama station mbalimbali hapa Zanzibar na maeneo mengine, na wote ambao wanatusikiliza kwa sasa, asalamu alaykum. Kwanza kabla yote tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukakutana hapa, lakini pia tuchukue fursa hii kuwashukuru nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuwa mmekuja hapa kuja kutusikiliza yale ambayo tunataka tuwaambie na tuwafahamishe wananchi, lakini na wale ambao hawayafahamu. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumejitokeza baadhi ya watu wamekuwa wanajaribu kutoa vitisho, lakini pia kujaribu kuwapotosha ama kuupotosha umma. Wanaopotosha umma kwa kuwazuia wengine wasitekeleze wajibu wao, kwa kuwazuia wengine wasifanye yale ambayo yanawahusu kufanya. Hivi karibuni kumejitokeza mwakilishi Mheshimiwa Hamza, mwakilishi wa jimbo la Kwamtipura, ambaye alikuja akasema kwamba anataka apeleke hoja binafsi kwenye baraza la wawakilishi ili tuone namna ambavyo anaweza akakifanyia mabadiliko ya kuongeza kitu katika kifungu cha 43 cha sheria ya uchaguzi. Baada ya zile sifa ambazo zimetajwa, paongezwe kitu pale, kitu ambacho ni jinsi ambavyo mtu atakayeweza kugombea urais au nafasi katika vyama hivi vya siasa awe ana muda fulani katika tangu alipokuwepo katika chama kile. Sasa hii hoja imezua mjadala mkubwa mpaka ikapelekea kukajitokeza baadhi ya watu wakaja na hoja ambazo kwa kweli hazihojiki katika akili ya mwanadamu wa kawaida. Kuna mtu amekuja akasema kwamba hoja ya Mheshimiwa Hamza ni hoja ambayo inaenda kuvunja katiba au inakwenda kinyume na utaratibu wa katiba na sheria. Sasa sisi tumetaka tukae hapa leo tumfahamishe baadhi ya mambo, na tunamfahamisha mle mle alimopita yeye kwenye sheria, na sisi tunataka tumfahamishe kwa mujibu wa hizo hizo sheria. Mheshimiwa Hamza ni mwakilishi halali. Kwa hiyo kama ni mwakilishi halali, maana yake kwa mujibu wa kanuni za Baraza la Wawakilishi, ukienda ukiangalia katika toleo la mwaka 2016, ukiangalia katika vifungu vya 42, 47, 49 na 50, ni vifungu ambavyo vinampa mamlaka yeye aweze kupeleka hoja binafsi, na si yeye, ni mwakilishi yoyote. Sasa kuna mtu alichokifanya yeye, amemlaumu Mheshimiwa Hamza. Yaani alichokifanya ni sawa sawa kwamba karusha kandimu kwenye ukuta, mwisho wa siku imerudia mwenyewe. Amemlaumu Mheshimiwa Hamza kama kwamba hana mamlaka ya kupeleka hoja binafsi. Lakini katika maelezo yake amekuja amekizungumza kifungu cha 21 au ibara ya 21 mabano 1 ya katiba ya Zanzibar. Akaizungumza ibara ya 21 mabano 1 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, vifungu ambavyo vimempa mamlaka mwananchi, lakini kama mwananchi atakuwa hana namna ya kufikisha mawazo yake, basi ana uwezo wa kumpa mwakilishi, na Mheshimiwa Hamza ni mwakilishi. Sasa anamkana Mheshimiwa Hamza kwamba asifanye hilo jambo, hana mamlaka kufanya hivyo, lakini wakati huo anampa mamlaka kupitia hivyo vifungu. Sasa unafika wakati unakuta kwamba kumbe wanachokifanya ni kitu ambacho kama wana aina fulani hivi ya hofu, lakini sio kwamba maana yake eti Mheshimiwa Hamza hana mandate ya kufanya hivyo. Lakini hata baadhi ya katiba za baadhi ya vyama vya siasa vimetoa mamlaka hiyo. Hebu na waangalie 113 ya katiba ya chama cha wananchi CUF. Imeeleza hivyo kwamba ili aweze kugombea, ili aweze kuwa kiongozi, at least awe kuanzia miezi 6. Na ikitokezea akitoka halafu akirudi, basi kuna kipindi hapa ndio aweze kurudi kwenye chama kile. Sasa haya yote hawakuyaona. Walichokiona ni kwamba kwa nini CCM wanapeleka hoja binafsi, hoja binafsi ambayo wana hofu. Wao wanasema kwamba CCM wanapeleka hoja binafsi kwa sababu wana hofu, wanahofia kwamba sasa wanaelekea kushindwa kwenye uchaguzi. Lakini sisi tunachokiamini, midamu wameamua kukipigia kelele, maana yake ni kwa sababu washaona sasa wanaelekea, wanahisi kwamba sisi tunaelekea kufanya vizuri. Lakini chengine kama hichi hakitoshi, ikiwa kama Mheshimiwa Hamza anachokwenda kukifanya sio halali, alichokifanya Mheshimiwa Abubakari mwaka 2010 kilikuwa halali? Abubakari alikuwa mwakilishi kama Hamza. Abubakari alipeleka hoja binafsi kama anataka kupeleka Mheshimiwa Hamza. Imo katika 90 mabano ibara ya 9 mabano 3 katika katiba ya Zanzibar imeelezwa.
Manake alichokifanya kwa sababu ni mwakilishi, alichokifanya manake ana uwezo wa kupeleka hoja binafsi, kaipeleka hoja binafsi, hoja binafsi imepita na leo tuko nayo, na wala hakuna uvunjwaji wa sheria ambayo umetokezea. Sasa tunachotaka kuwafahamisha wenzetu kwamba isiwe kwamba kuna mtu fulani, sheria hii haina au katiba hii haina mtu maalum. Katiba hii ni ya kila mtu. Isiwe mtu fulani au mwakilishi fulani akitaka kupeleka awe huru, lakini mwakilishi fulani asiwe huru kupeleka. Sasa hicho wanachokifanya wao si utaratibu. Sasa wamekuja na hoja nyingi, wamesema hoja hii maana yake inaenda kinyume na utaratibu, lakini wakaenda mbali zaidi wakasema hoja hii inaenda kuipa nguvu CCM. Maanake hiyo hoja binafsi inayopelekwa wanasema inaenda kuipa nguvu CCM na inaenda kudhoofisha vyama vingine. Lakini sasa wanachokifanya pia kosa. Hii hoja hii haikubanwa kwa ajili ya chama fulani tu. Maana yake ikipita, maana yake itakuwa kila chama lazima kifate utaratibu huu. Sasa sisi tunataka tuwafahamishe tu kwamba Chama cha Mapinduzi hakitegemei kwenye hizi hoja kupeleka hoja, kwa sababu hoja ni wawakilishi wengi washawahi kupeleka hoja, lakini hazijaenda zikawa hoja binafsi kamili, zikawa sheria. Lakini hoja nyingine zinakwenda, nyingine hazendi. Mheshimiwa Jaku kashapeleka hoja nyingi sana, ndugu wa habari. Nyingi sana wamepeleka. Wamepeleka wawakilishi wengi, lakini mwisho wa siku serikali inaangalia nani anaweza tukasikiliza hoja, ni hoja ipi yenye uzito na ni hoja ipi ambayo itakuwa ina maslahi zaidi kwa wananchi au kwa taifa kwa ujumla. Sasa Chama cha Mapinduzi hakitegemei hoja binafsi. Hilo watu wataka wananchi wafahamu. Chama cha Mapinduzi kwanza kinategemea utekelezaji wa ilani. Kilichoahidiwa kwenye ilani ndicho ambacho kimetekelezwa. Kwa hiyo hichi kimerejesha imani kwa wananchi. Kwa hiyo hichi ndicho kikubwa ambacho Chama cha Mapinduzi kinakitegemea, lakini sio hoja binafsi, kwa sababu inaweza ikapita au inaweza isipite. Ikiwa kama inategemea hii ili iwe na nguvu, ikiwa haikupita itakuwaje? Lakini chengine kinachotegemewa na Chama cha Mapinduzi ni mtaji mkubwa ambao Chama cha Mapinduzi inao wa wanachama wenye imani na chama hichi. Hao ndio watu kwenda kutengeneza mazingira ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini sio hoja binafsi. Lakini chengine ni usimamizi mzuri wa sera za amani na utulivu, lakini sio hoja binafsi. Sasa nilisema nianze kwa kuzungumzia hayo ili sasa wananchi wafahamu kwamba alichokifanya Mheshimiwa Hamza ni kitu ambacho kimo ndani ya utaratibu, ni kitu ambacho kimo ndani ya sheria, kimo ndani ya kanuni, na wala hakukifanya kwamba ndo kipya hakijawahi kutokea. Kwa hiyo wanaokaa wakapiga kelele wasubiri waangalie. Wasubiri waangalie, kwa sababu hoja binafsi haitakuwa hoja binafsi mpaka kuna baadhi ya mambo ya kamiliki. Na yule aliyesema yale anafahamu, nende akaiangalie ibara ya 63 mabano 2 imeeleza wazi kwamba hoja yoyote itakayopelekwa lazima ipite kwenye baraza la wawakilishi kwanza, pili imalizie kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kama haikupita humo, manake haitoweza kuwa ni hoja binafsi ya kwamba sasa imeshaingizwa kwenye katiba na sheria na utaratibu wa kuwa ifuatwe. Na yeye hayo anayajua. Kwa hiyo sasa kuna watu wameanza kutoka povu, wanasema ili mradi manake, lakini haya mambo wanayafahamu kwa sababu wanajiita ni wanasheria. Kwa hiyo ndugu wananchi, tumesema tukae, tuzungumze, tuwafahamishe, tuwaambie watu kwamba hivi ndivyo ilivyo na sivyo kama inavyozungumzwa huko nje.
Ndugu waandishi wa habari, nadhani mmemsikia kada mwenzangu namna gani tumewasilisha hoja yetu hii hapa kwenu, na ili kuwasaidia wananchi na zaidi wana CCM, kwa sababu wana CCM ndio wenye jukumu la dola ya Zanzibar kwa sasa. Na nadhani huyu ndugu yetu aliyekuwa akasimama anadanganywa na digirii, hana habari kwamba George Peter Moore anasema the most fools are those university graduated. Kuwa na digirii peke yake is nothing, na hasa katika fani ya sheria. Usisome sheria tu ukatoka kwenye hadhara ukazungumzia kitu ambacho unakitafsiri wewe kinyume na utaratibu. Nadhani hapa alizungumza huyu bwana kwamba anasema CCM imeingiwa na hofu. CCM haikuingiwa na hofu 2010 hapa Abubakari alipotengeneza mswada wa serikali ya umoja wa kitaifa.
Ule ni mwaka ambao kafu ya Seif Sharifu ilikuwa ndio inafariki. Wakatafuta njia ya uhai, wakabuni ile sheria na wakaiwasilisha katika baraza la wawakilishi. Ikatumika nguvu kubwa. Tena wanafikiri demokrasia ni namna moja. Demokrasia yetu ya Zanzibar ni simple majority. Demokrasia hiyo hiyo kuna two-third majority. Sisi katiba yetu Zanzibar na serikali yetu Zanzibar kwa mujibu tunavyoenda ni simple majority election. Simple majority election 5 kwa 6 kashinda. Na hii hoja waliitumia hawa kafu kuleta serikali moja ya kitaifa walipoona advent difference ya kura zile average ilikuwa ni 1.5. Wakajenga hoja kwamba wao wamezulumiwa, lakini wamesahau kwamba katiba ya Zanzibar imeweka opposition. Opposition kwa mujibu wa katiba ni kifungu ambacho kinamuongoza mwenye kuongoza serikali, wamsahihishe, si barazani nje kuropokwa. Na hichi kifungu ambacho mheshimiwa anakipeleka baraza la wawakilishi hatengui katiba ya muungano, hatengui sheria ya vyama vingi ambayo msajili wa vyama ndio anaoitumia. Kama alipoleta hoja ya serikali ya umoja ya kitaifa, katiba ya muungano ilikuwepo, haikuingilia mambo ya Zanzibar. Na hoja hii inayopelekwa na Mheshimiwa Hamza, kwanza nataka mjue Mheshimiwa Hamza kwanza kajengewa hoja na wananchi wake wa jimbo, pili wapiga kura wa mkoa mzima wa Mjini Magharibi na makada wa CCM wa Unguja na Pemba wanamuunga mkono Hamza. Tunamwambia, na mimi kama Baraka, kama kada wa Afro Shirazi sisi na CCM, namuunga mkono Bwana Hamza apeleke hoja ile, na kwa kweli tusitetemeke. Hawa wanajaribu kutaka kututishatisha, wanawatumia vibaraka vibaraka hawa kujenga hoja ya unafiki ili ionekane kama ni sahihi. Sisi tutamwambia Mheshimiwa Hamza hoja aipeleke, na tumeshafanya kazi kubwa ya kuwazungumza wawakilishi wetu kwamba hii hoja iungwe mkono, ipelekwe na ipitishwe. This is the only time hoja hii ipite bila hofu. Hatutetemeki, hatutishwi, kwa sababu sisi ni right yetu. Hivi vyama vidogo vidogo kama ACT Wazalendo, hichi ni chama kimezaliwa jana. CCM kinatokana na tano Afro Shirazi tokea ukoloni. Tukivipima sasa hivi hawa ni wajukuu tu wa CCM. Sasa wajukuu wa CCM, waandishi wa habari, hawawezi kupambana na jabali la CCM ambalo ukijigonga unaumia, likikuelemea unasaga. Sasa hivi wenzetu wanaelemewa, wamesahau kama Dr. Shein alipoingia katika kampeni ya uchaguzi aliwaambia Maalim Seif kwamba awamu mnaokuja sasa hivi tunakumaliza. Sasa hivi hawa ni watapatapa maji. Hii hoja ipelekwe, na kwa kweli nahakikisha mie tutashinda na itapita. Na ikipita tutaonana katika sanduku la kura. Mwaka 2010 ilipoletwa hii swada ya serikali ya umoja wa kitaifa, tizama dhuluma iliyofanyika katika uchaguzi ule. Wapiga kura walikuwa 407,669. 407,669. Hapakuwa na kampeni, hapakuwa na mawakala katika upigaji wa kura. Kwa kushawishi na nguvu zao zilizotumia na pesa, watu wamehongwa hapa, hii hoja ipitishwe. Lakini katika kupiga kura walijitokeza 293,339. 293,339. Hawa ndio waliojitokeza kupiga kura. Kati ya hawa wasiojitokeza, yani waligoma, hakuitaka ile kifungu kile, watu 114,330. Hawa hawakujitokeza, hawakutaka kwenda kupiga kura, pamoja na ushawishi wote ulitumika. Ingawa tuna baadhi ya wawakilishi hapa walikuwa wanafiki hao wa CCM, wakasema bila kupiga kura hii ina maana si wazalendo. Lakini pamoja na hayo watu 114,330 Ambao ni CCM hawakujitokeza kupiga kura. Waliojitokeza kupiga kura 293,000, waliokubali kusema yes 188,715. Hii ni 66% kwa average ya ile 293,000. Waliokataa wakapiga no, nikiwemo mimi. Mimi nilipiga kura ya hapana ile Salasa, pamoja na shinikizo la viongozi waliokuwepo wakati ule, nika expose mbele ya waandishi wa habari kwamba mimi sina imani na serikali ya umoja wa kitaifa. Sikuwa nayo na bado sinayo na nitaendelea kuwa sinayo mpaka nitakufa, kwa sababu haiwezekani serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iliyopinduliwa kwa damu, kiongozi wa chama cha CUF wakati ule anawalani kwamba wana CCM wamechinja na kuua, tumfanye memba wa Baraza la Mapinduzi. Hiyo kufuru. Kwa maoni yangu mimi ni kufuru. Lakini pamoja na yote jitihada waliopata wamepazika wenyewe. Uchaguzi uliokuja Mungu kawalani, akawakataza watoto wasigombee. Tumepata baraza la wawakilishi 100% letu. Hii hoja lazima ipite. Sasa ukilinganisha na average ile, watu 114,330 hawakwenda, 95,613 walikataa waliokwenda, ikawa watu 209,943 hawa wote walikataa ile serikali ya umoja wa kitaifa. Hoja hii ikalazimishwa kwa kura 180,715 tu. Hawa wakachukua wizara zote zilizokuwa muhimu, wakapandikiza watu, wakasajili watu chini ya umri. Abubakari akaigeuza rejista ya usajili wa vizazi na vifo, akaweka kurugenzi tatu pale, akamweka mkurugenzi anayeshughulikia na vyeti vya kuzaliwa, wakawapa watu chini ya umri ili waweze kupiga kura. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, serikali baada ya kupiga kura watu wakapanic, wakatangaza kwamba wameshinda uchaguzi kabla ya wakati. Akakaa Maalim Seif akazichukua kura 100% akazigawa yeye na Dr. Shein. Akasahau kama kuna wagombea saba wale waliogombea katika kura. Hakuwapa hata kura moja. Hakuna kura zilizoharibika, hakuna kura za watu waliokuwa hawakuja. Akachukua 80% zake akampa Dr. Shein 10% na akajitangazia kwa kashinda. Angalia Mungu alivyoalani. Ilikuwa fedheha siku ile, aibu, na dunia ikacheka. Kwa hivyo ile mswada ulipisha na wakatangaza kinyume na sheria. Sasa suala la kusema kukoti sheria, mimi nasema wanasheria wende wakareview kabla kusema, na kama hawajielewi basi waje wastadi kwetu, sisi tutawasaidia tu namna kuzungumza, lakini si sahihi kabisa. Sisi wana CCM, vijana wa CCM, sote kauli yetu moja, sheria ipitishwe, Mungu akitujalia, na tunamuomba Dr. Shein ikifika tu asitizame aitie saini. Kuna watu huku wanajisuspect, oh, ikenda Dr. Shein hatii saini, Dr. Shein, wewe Dr. Shein unamsemea kwani wako wewe yule rais wa nchi, lakini sisi ndio tulompa kura, atatusikia. Wananchi wake CCM tunamwambia hii sheria ikenda ipitishwe na itiwe saini kama ilivyotiwa saini ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hapa kuna nafasi yetu, na sisi wana CCM tunasema songa mbele, wana CCM tusimame imara. Hii nchi wa kuilinda ni sisi, na hasa vijana. Jumuiya za vijana waamke, wasimame imara, wasimame imara kuitetea hoja hii, na lazima ipitishwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kama kuna maswali tunakaribisha.
Ndugu wanahabari, miongoni mwa hoja ambazo Bwana Omar Said Shaban amezizungumza wakati anaipinga hoja ya Mheshimiwa Hamza, alikuja akafika wakati akawa anasema kwamba anamuasa na anamnasihi Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar na Mheshimiwa Hamza kwamba wasifanye mambo baadaye akaja wakawagharimu wakaingia kwenye historia mbaya. Sasa sisi tunataka tumwambie bwana mdogo Omar kwamba anapotaka kufagia aanze na aliposimama ndani ya chama chake. Huyo ambaye anajiita ni mshauri mkuu wa chama chake, Maalim Seif Sharif Hamad, ameshasababisha mambo makubwa katika nchi hii yenye athari, mambo ambayo leo hii yamemuingiza katika historia mbaya.
Kwa nini asikae na kumweleza huyo ambaye tayari kashayafanya akajua namna ya kumsawazisha? Leo katika nchi hii, ndugu waandishi wa habari, kuna vizuka. Leo katika nchi hii kuna mayatima. Leo ndugu waandishi wa habari, katika nchi hii kuna walemavu. Leo katika nchi hii kuna watu hawasemeshani, hawauziani, hawaoani, kuna watu hawazikani. Imefikia hatua hiyo. Anakufa mtu basi kwa sababu ni CCM watu wanakwenda kutia kufuli msikiti ili mradi asiswaliwe pale. Binafsi nishashuhudia watu wanaswaliwa uwanjani, hawaswaliwi msikitini kwa sababu ya fitna za huyo Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa kama anahisi watu watatengeneza historia mbaya, ndani ya chama chake mshatengenezwa historia mbaya, kwa nini asianze na kuzisolve hizo? Kwa hiyo asifike wakati akatisha watu kwa sababu tu maana yake watakuja kuingia kwenye historia mbaya. Lakini kuna kitu chengine kakizungumza. Anasema kwamba anamtaka naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar aende azungumze, aseme chochote juu ya huu uharibifu na haya mambo yanayoendelea watu kupeleka hoja binafsi. Sisi tunataka tumwambie naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hana muda wa kujibu hoja hizi. Hizi sio hoja za kuja akapoteza muda akajibu yeye, kwa sababu hapa hapana cha kujibiwa cha kusema kwamba watu wapoteze muda wao. Anachotaka kukifanya Mheshimiwa Hamza kimo ndani ya utaratibu, kama ambavyo alifanya wawakilishi wengine, na yeye ndo anataka kufanya, na hakuna kifungu chochote kinachomzuia. Tumeshaeleza, kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, tunataka tuwaambie kwamba Mheshimiwa Hamza, endelea na hiyo nia, endelea na hiyo dhana, peleka hoja binafsi, sisi tuko pamoja na wewe. Chama cha Mapinduzi, vijana wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake zote, tutahakikisha hoja hii ikifika wakati kama itaenda kufanyiwa referendum, sisi tuko tayari. Na kama alivyozungumza mzee wangu Dr. Shein, ikifika tu kwenye meza saini, kazi imekwisha.